Na nitaomba tuanze na andiko hili la Mwanzo, andiko hili la Mwanzo, Mwanzo 28. Tusome ule mstari wake wa 18 ambao unaanza kuimba hivi: Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitwaa lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake, akaita jina la mahali pale Betheli, lakini jina la mji ule hapo kwanza uliitwa Luzu. Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendeayo na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya kumi. Amina.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hili ni somo nzuri ambalo tunakwenda kuona Yakobo anamwekea Mungu nadhiri. Yakobo anafika mahali anafanya agano na Mungu, anafanya agano na Mungu. Mahali alipofika akachukua jiwe akalisegamia, akalala hapo. Alipolala akaona maono pale kumeshuka ngazi ambapo malaika wanapanda na kushuka, wanapanda na kushuka. Alipoinuka akasema, hapana, mahali hapa yawezekana ndipo palipo mlango wa kwenda mbinguni. Mahali hapa yanipasa nifanye agano na Mungu wangu. Akachukua lile jiwe akaliinua. Alipoliinua akalimimina mafuta. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Sema kununua, kumimina mafuta.
Kumimina mafuta.
Mimina mafuta.
Sema kumimina mafuta.
Kumimina mafuta.
Kumimina mafuta.
Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Yakobo akaweka nadhiri na Mungu ya kwamba utakaponibariki njiani hapa niendapo na kunipa mkate wa kula na nguo ya kuvaa, ninaporudi katika nyumba ya baba yangu, hapo ndipo utakapokuwa Mungu wangu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Amena.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Amen.
Jamani, usikose kuweka nadhiri na Mungu. Amina.
Amen.
Kumbuka somo letu ni mafuta tu, sio kitu kingine, mafuta, mafuta tu. Toka tulipoanza na andiko la kwanza, andiko simamizi ambalo tumelipata katika andiko gani lile?
Samueli wa kwanza 16:1.
16 mstari wake wa kwanza. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Mafuta ni kitu ambacho Mungu amekileta duniani kwa ajili ya kukitumia. Unaweza kula mafuta, unaweza jipaka mafuta. Ijapokuwa kuna wengine wamefika hospitali wameambiwa na madaktari usifanye nini?
Usile.
Usile mafuta. Sijawahi kusikia kuna mtu anaambiwa usijipake mafuta. Yupo?
Hakuna.
Yupo?
Inawezekana wapo.
Waliokatazwa hospitali usijipake mafuta kabisa.
Inawezekana wapo.
Kama wapo mimi sijui. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Mimi siamini kama wapo kwa sababu sijawahi kusikia toka nilipookoka. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Kwa hiyo mafuta asili yake ni kung'arisha, asili yake ni kuboresha, asili yake ni kutakatisha.
Bwana Yesu atukuzwe sana. Hebu ona sura isiyopaka mafuta na sura inayopaka mafuta. Bwana Yesu atukuzwe sana. Mimi sijue kama wale watu wako Afrika ya wapi, kama wako Tanzania, kama wako Kongo, kama wako Zimbabwe, mimi sijue wale wanaosema sema
Wako Tanzania. Wako Tanzania.
wale watu ukiwaangalia sura zao hawajipaki mafuta, na kama anajipakaka mafuta ina maana ni mafuta mengine tofauti na haya ya kawaida. Lakini mimi ninavyoona sura zao ni kwamba hawajipakaki mafuta. Bwana Yesu atukuzwe sana. Kwa sababu utaona sura zao ni ngumu, tena zimekauka kabisa. Oh, Bwana Yesu atukuzwe. Watoto tulieni. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa kweli mafuta inaweza kupa nafasi katika ufalme wa Mungu. Mafuta tu. Muda wetu labda uwe mdogo zaidi, labda tungeangalia na maandiko na maandiko na maandiko na maandiko na maandiko kwa sababu ya mafuta. Lakini mafuta kwenye Biblia yangu imetajwa mara 390. Mara 390. Bwana Yesu asifiwe sana. Mafuta yametajwa mara 390. Kwa hiyo usiadharau mafuta. Usiadharau mafuta. Niombe mtu mmoja atusomee katika Wafalme wa Pili. Karibu kwa usomaji. Hakuna aliye wa kusoma. Wafalme wa Pili sura yake ile ya 4 mstari wake wa 7. Inua sauti, inua sauti.
Inasema hivi: ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukayauze mafuta haya, ulipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako.
Amen. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mafuta kumbe inaweza ikawe baraka. Amina.
Amen.
Mafuta ni baraka. Ili kwamba uitwe mbarikiwa ni lazima upakwe mafuta. Ili kwamba uitwe mbarikiwa ni lazima uwe na mafuta. Na ikiwa huna mafuta we si mbarikiwa. Bwana Yesu atukuzwe sana. Mama huyu alikuwa anadaiwa, sikia tu. Lakini watoto, msemaji ni mimi tu. Mkiongeongea na watoa nje. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Mafuta, huyu mama alichofanyiwa na nabii mpaka mwenyewe alishangaa. Mapipa, vyombo vyake vyote vilivyokuwa ndani vikajaa mafuta, na hata akamwambia nenda kwa jirani ukaazime vyombo. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Nenda kwa jirani ukaazime vyombo, kalete vyombo vingine ili tuweke mafuta. Bwana Yesu atukuzwe sana. Hadi akauza hayo mafuta na deni ikawa imekwisha na Mungu wetu akawa ameonekana. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Acha tuone katika Ufunuo. Ufunuo, twende katika ile sura ya ngapi? Ya 18. Tuone katika 18 Ufunuo. Mstari wake wa 13, lakini subiri nifike. Haya, unaweza kusoma sasa, nikufuate hapa.
Ufunuo sura ya 18 mstari wa 13 na 14. Na mdalasini na iliki na uvumba na marhamu na utani na mvinyo na mafuta ya mzeituni na unga mzuri na ngano na ng'ombe na kondoo na farasi na maharagi na magari na miili Roho za wanadamu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Narudia mstari ule wa 13, naurudia. Na mdalasini, iliki, uvumba, maramu, ubani, mvinyo, mafuta ya mzeituni, unga mzuri na ngano, ng'ombe na kondoo, farasi na magari, na miili na roho za wanadamu. Amina.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amina.
Malaika anaamriwa kuharibu. Malaika anaamriwa kuharibu, yaani asiache kitu, kwa sababu ya uovu uliokisiri duniani. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Yaani hivi vyote vilikuwa vitu ambavyo Mungu ameviumba ili kwa utukufu wa Mungu. Ni vitu ambavyo Mungu amevileta duniani ili vimtukuze Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Najua maandiko yanasema imani bila matendo, hiyo imani imekufa. Watu wanaamini tu wakisoma andiko hili watu wanaanza kuona matendo ya imani kuliko imani yenye matendo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kumbe kuna vitu ambavyo Mungu aliviumba ambavyo unapoweza kuvitumia vikalete utukufu wa nani? Wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Unajua Mungu anapolinganisha imani yako ndogo na mbegu ya haradali kwenye Mathayo kule, sio kwamba hiyo mbegu haipo, hiyo mbegu ipo na ukiitafuta utaiona. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Hiyo mbegu ya haradali ipo, ipo kabisa, na ukihitaji kuiona na macho yako ya nyama utaiona. Kwa hiyo imani yako inatakiwa usijidharau kwa imani ulionayo. Hiyo hiyo imani ulionayo itumie, na inaweza ikaamshe, ikasafirishe milima. Bwana Yesu atukuzwe sana. Ndiyo maana leo tutachukua mafuta, ni kitendo cha imani ambacho tutakichukua. Tunajua mafuta ya kweli ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Mafuta halisi ya kiroho ni Yesu Kristo ambaye leo anaishi kanisani kama Roho Mtakatifu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Usipojua hiki umepotea. Usipojua hiki umepotea. Alisema mimi na Baba tutakuja tena kwenu na tutakaa kwenu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo Yesu Kristo na Roho Mtakatifu wote ni kitu hiki kimoja. Bwana Yesu atukuzwe sana. Na sisi kanisa Maranatha tunachokiamini ni kwamba Roho Mtakatifu ndiyo damu ya kanisa. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Yawezekana wengine hawana hili, lakini wewe ambao utanisikia hata kwa njia ya mtandao, pokea hilo. Roho Mtakatifu ndiyo damu ya kanisa. Kwa hiyo kanisa linaishi kimwili na kanisa linaishi kiroho. Bwana Yesu atukuzwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo wana wa Mungu, iweni makini, pokeeni imani. Unapoona, unajua huku kwenye mitandao kuna watu wanafika mahali wanatukana mafuta. Kuna watu wanafika mahali wanatukana wale wavaaji wa makanzu. Hebu wavaaji wa makanzu mpo?
Tupo.
Hebu sogeeni kwanza hapa kwenye niwaone hapa mbele hapa, wanaovaa makanzu kabisa. Halafu achilia kitenge chako kile cha juu tuone kanzu kweli.
Amen, amen, amen.
Wabarikiwe.
Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Siku moja usifike mahali ukadharau watu hawa wala kunena mabaya kwa ajili yao, kwa sababu ni watumishi wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Ni watumishi wa Mungu aliye hai.
Na makanzu haya hayakuanza leo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo makanzu hayo ni ufunuo wa Roho Mtakatifu alipojitokeza katika nchi yetu ya Kongo pale Ubembe. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Unaweza kwenda kukaa mama zangu. Mungu awabariki sana.
Amen.
Msidharau mvalio huo, na kila mtu anaweza kuvaa kulingana na Roho anavyomuongoza. Ndio maana utakuta wapo waliopiga marangi mengine kwenda hivi, ni Roho, ufunuo wa Roho, lakini pia kuna wanaojifanyisha. Bwana Yesu atuhurumie. Kwa hiyo usijifanyishe na usivae kanzu ambayo Mungu hajakwambia uvae. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tutakachokwenda ukifanya ni kitendo cha kimwili, lakini kinachoingia katika ulimwengu wa roho, kinachokubaliwa katika ulimwengu wa roho. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.